Sisi haja yetu hatuna vita. Hawa wazungu wakubali vile tunasema, na kama hawataki hivyo waone kwingine, waende, waende, watuache hapa. Hatuwataki. Na sisi tunapenda amani sana, tunawapenda. Kwa hivyo hawa wanaenda kwa mfuko wananunua. Saa hii uko na 200 wewe kwenda kununua unga miaka yote. Kwa hivyo atupee amani, tuko na mashamba, tulime, Mungu atupee mvua, tufurahi tukae na.
Tuliona donors wa kutuwekea hii fence, nao wazungu watano wakakuja hapa kusema ati hawataki hii ndovu ifungio. Hawa hatuwataki. Na hatutaki hiyo koloni yao hapa. Hiyo koloni yao warudi mahali walikuwa. Kwa hiyo tunataka wakitaka tukae peacefully, wakae kama vile sisi nakaa. Wawache fence iwekwe, sisi tukae upande yetu na ndovu zikae upande yao. Maneno yetu ni ndovu ifungio, sisi tukae upande yetu na ndovu upande yao. Kwa hiyo hatuna mengi na hatuna fitina na wazungu hawa, lakini wakileta hiyo ukoloni yao ndio tutakuwa fitina na hawa.
Juzi tumepata mtu ambaye amekuja, mfadhili ambaye alikuwa amekuja kutuwekea fence, na kwa bahati mbaya ama mzuri, hawa wazungu ambao wamekaa hii area wakakuja kusimamisha hiyo fence. Kwa hivyo sasa mimi ningependa kusema ya kwamba hawa wazungu na ni wachache sana, kwa sababu hawezi pita hata wazungu 10, ni watu watano ambao wamekuja kusumbua hii area na ambayo hawashikiliani na community. Na sisi tunasema tu kwa jambo moja na kwa kauli moja, hawa wazungu watuondokee. Sisi hapa tunalima chakula ambayo sisi inatufaidisha sisi wenyewe. Kwa hivyo kama hawataki kukaa hii area, ni vizuri sana waende kwa upande ule mwingine wa fence, wa kichaka, waende wakakae na hizo ndovu pande ile. Lakini pande hii sisi tunasema ya kwamba hapa hatutaki kusumbuliwa na ndovu tena.
Hiyo fence wanataka ikuje hapa, ipitie hapa kwa hii kanisa, tusahau na mambo ya mto, ili walete wageni yao kutoka ng'ambo. Hii maloji imejengwa hapa, wajifaidishe na hiyo wazungu wale watakuja kama wageni yao, walipwe. Hatufaidishi sisi, sisi wananchi ya kawaida tunalima, tunapata riziki yetu hapa. Kama tunapanda avocado moja ndovu nakula, tunapanda mahindi tunavuna ikuwa mbichi sahi. Hata ukisema kununua hakuna mtu nakula, inaoza kwa store sababu inafunwa ikuwa mbichi.
Chakula kinavuniwa chote na ndovu. Tunaomba mheshimiwa, hata wale wamekuja katika area yetu, sisi hatufanyi discrimination. Wale wazungu ni mmojawapo ya watu kati yetu wanastahili kukaa na sisi na amani, lakini sio kila wakati mimi nasikia kwa simu message, threatening messages, na zingine hata nimerushia DCC, ninamwekea, ninamwambia wanasema namna hii, wanasema namna hii, na ninaongea kuhusu hawa wazungu wamekuja, hawataki kucooperate na sisi, wanatuwekea hata message zingine, tunajiuliza kwani hatuko pamoja, hatuko katika area moja? Na kama umenunua, heshimu neighbor. Neighbor anastahili akuheshimu na wewe umheshimu. Hawa wananchi kila wakati wanaongea maneno ya ndovu. Tunapanda, tunapalilia, tunaweka yote na tunaweka bidii kabisa, lakini kuvuna inavunwa na ndovu, inavunwa na hata nyati nao wanavamia watu, wanawagonga sawa sawa. Hapa kwetu tumepoteza watu wengi sana juu ya hawa wanyama wa pori. Sisi hatuna shida na wanyama wa pori, lakini kile tuko na shida nacho ni ya kwamba wananchi hawalali. Kashibuka na tigwa atumia twathiaga ngũ na inyuĩ kũrĩa gĩthaka, ona rĩu no tũthiaga tondũ no tũcirikianaga na inyuĩ, na tũrenda kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ kwanja tũrĩ atumia rĩ, nĩ tũrenda tũheo kĩhoto gitũ. Maĩ tũtikinyagĩra kũrĩa rũĩ tondũ nĩ mahingĩrĩirio, na tũkaigua ruo mũno atĩ kũrĩ andũ manaitĩrwo maĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrarĩ na riũa inene biũ, maĩ magaitwo. No imagine mũtumia atahĩte maĩ na mũtũngi, mũthuri atahĩte maĩ na mũtũngi ũguo ainũkie, magaitwo thĩ. Chemicemi cia maĩ rũĩ rwombirwo rumage kuma rũgongo igũrũ nginya kĩanda, nĩgetha rũgateithia andũ othe. Koguo nginya ona nyamũ cia gĩthaka rekei tũnyitĩrwo cikare kũrĩa kwagĩrĩire, nĩ twarega ikuũ ingĩ.
Nĩ twarega kũrĩrwo nĩ nyamũ cia gĩthaka hĩndĩ ĩngĩ, reke cirie kũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha ona cibũ na security officers arĩa marĩ kuo, ona mũheshimiwa MCA na mũheshimiwa Mwangi wa Kĩũnjũrĩ makĩhewo ũhoro, marahewo ũhoro wa maendeleo mega. Nĩ tũgethete, nĩ twĩrũgamĩrĩire irio cia relief citigatũigana jameni, ta rĩu tũciĩrĩga rĩ. Koguo rekei tũrĩe irio citũ na thayũ, rũgiri rũthiĩ na mbere na tũthiĩ na mbere na maendeleo.
We cannot live with abusive neighbors. That will not be allowed. We cannot live with abusive neighbors. You damage our roads, you harass us. Hiyo hatutakubali. We are not going to accept that. Today, a few of you have bought land here. You have started threatening everybody, sending messages to our chiefs that they should not attend this meeting, today's meeting, because it is called to intimidate them, that is going to damage coexistence with other communities, that is going to damage cohesion, that this meeting is unlawful. That is how far you have trespassed our rights. And we want to warn you, we are a community. We want every investor to live with us. We want landlords to live with us. But all what we are asking from you is respect. You have harassed our women and men. You have gone to an extent even bringing back the colonial rule here in Umande. We have been listening to you. We have been very patient with you. You have crossed our roads. We cannot access water. We have gone to court. Issues that you are supposed to know very well because you have the map, but you want to use your money and intimidation to our people because you feel you are superior race than them. You have trespassed their rights. You have now crossed the road, and now you want electricity fence that we have already agreed as a community where it will be built, a fence that we have waited for more than 60 years. We have negotiated with Rodaiga. We have agreed as government and Rodaiga, the president issued instructions that all the private ranchers must fence their land. Now you want to go against orders of the president. You want to intimidate chiefs, the leaders of this area. What we are telling you, go withdraw that case. Go withdraw that case. If you don't withdraw that case, there will be consequences. And because you have been threatening us with those firearms, we shall be calling for withdrawal of those firearms. Those of you who have been using reservists, our service in your land, in your farms, we are going to withdraw them. That is how far we shall go. Na sio kupembeleza, we are just asking government to take action. Hiyo maneno mjue yote. Kwa hivyo hapa hakuna kupembelezana hata kidogo. Wafungue mabarabara, wakubalie fence iendelee. Sawa sawa, watu waende wakachote maji, na hakuna mtu ambaye ni mkubwa kuliko mwingine. Hakuna color ambaye ni superior than the other. You are not superior because you are white. We are all human beings created by the same God. Enda, wacha wakae na sisi, lakini watuheshimu. Wakae na watii sheria na wafanye nini? Na watuheshimu. Lakini wasipotuheshimu, wajue hata sisi tuna uwezo. Tuna uwezo ingine kidogo sana, na hatutaki kufika hapo. I want to assure them, mabarabara lazima tufungue. Tuko na uwezo wa kusema ni gari gani inaingia kwa kijiji yetu, na ndio kuna hata nyumba 10. We can declare that you be flying to your land and you are not going to use any other community road around us. Kama unataka kuvuka, muwe mkija na ndege mnaingia kwa mashamba yenu. We also know what you are doing in those farms. You pretend that you are farmers as we are, but you have opened lodges there. You are not paying taxes, and we know that. Now we call upon KRA, Kenya Revenue Authority, and the county government to investigate what you are doing in those farms. We must investigate you now. We demand a security meeting because these farmers, investors, are now a security threat.
Immediately this fence is done, it will do one thing. It will curb insecurity, both from those people who are harassing our people through stealing our animals, domestic animals, and at the same time, the insecurity because of wildlife conflict. And therefore, anybody coming between us and this fence is a threat to our security. And they should know that. We have said enough is enough. We are not going to take the law in our hands. Surveyor, government surveyor, must now jump into action. I must now speak to the county commissioner, county surveyor. This land must be, beacons must be put where they are supposed to be. In the next 2 weeks, these roads must be opened. The roads must be opened. We have to access water. We need to go and visit our neighbors. And we are not begging you. You must open up those roads.